Yes, ni Pira Tattoo Day. Yes, ni siku ambayo tunakwenda kuangalia Pira Tattoo kutoka kwa Dimitar Pantev. Unajua ukifanya research kwa mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahia kwa kipindi hiki, wanaonekana kufurahia kwenda kuiona timu yao ambayo kimsingi imeonekana kucheza vizuri katika siku za hivi karibuni. Ni kama Fadlu Davids unaweza kusema alikuwa anachelewesha hivi bila kumvunjia heshima, lakini tangu mechi ya Gaborone United na Simba kumalizika, baada ya pale wakacheza mechi mbili za ligi dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Namungo. Mechi hizo zote mbili walicheza kandanda safi wakati ule chini ya Suleiman Matola, lakini baadaye akaja meneja Dimitar Pantev na mwenyewe mechi yake ya kimashindano ile ambayo tumeiona alicheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs, na kwenyewe pia ameonyesha kiwango bora kabisa, kitu ambacho kinawafanya wanasimba kuwa na hamu ya kutaka kuiona timu yao. Sasa leo saa 10 jioni chama lao linakuwa uwanjani, kwa maana ya Simba wanakwenda kumkaribisha Nsingizini Hotspurs. Ni kama mtoko hivi kwa wanasimba Jumapili ya leo, kwa sababu wanaingia kwenye mechi wakiwa na confidence kubwa ya kwenda kuona kandanda safi. Ikumbukwe Simba tayari walishashinda mechi ya kwanza mabao 3-0. Kwa hiyo hii wanakwenda kukamilisha ratiba, no doubt. Nasema hivyo kwa sababu za kihistoria ambazo mara nyingi waga naziweka, kwa maana hakuna timu ambayo imepoteza nyumbani kwao na Simba mabao matatu, margin ya mabao matatu, ikaja hapa ikapindua rekodi na wakatalia Nsingizini Hotspurs. Na eneo la pili ni quality ya Simba, yani sio rahisi Nsingizini Hotspurs amfunge Simba hapa mabao 4, itakuwa ni miongoni mwa vituko vikubwa na maajabu makubwa katika kandanda ya Afrika. Ingawaje wenyewe Simba alishawahi kufanya maajabu hayo miaka mingi iliyopita huko nyuma, Mufulira Wanderers. Simba alifungwa hapa mabao 4 nyumbani kwake, akaenda kule akapindua Zambia akapiga mabao 5. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu tu ambayo nimeweka hapo ndani. Sasa kimsingi hii mechi bwana ni mechi ambayo kwanza mimi ndo nakwenda kuitangaza. Hiyo ni exclusive party ya session hii. Nakwenda kutangaza mechi nyingine ya Simba ya kimataifa. Msimu uliopita Simba walifika mpaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika na nilitangaza mechi zao kadhaa. Nyuma ya hapo na nyuma ya hapo tena nimekuwa katika safari hizi za Simba za mafanikio kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, and this time around tunakwenda tena kwa maana kutangaza mechi ya Simba. Simba so far wameshacheza mechi tatu katika hatua hizi za awali, katika mechi nne, sababu wanatakiwa kucheza mechi nne, lakini katika mechi hizo tatu nimetangaza mechi moja dhidi ya Gaborone United, na sasa wanakwenda kucheza na Nsingizini Hotspurs. Maana yake hii inakuwa mechi yangu ya pili katika mechi nne. Ni bahati iliyoje, watangazaji tuko wengi, lakini mimi ndo nimepata nafasi ya kutangaza mechi mbili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Simba yupo hapa, anakwenda group stage, anataka kwenda group stage. Group stage tayari kuna timu 9 zimeshatangulia. Timu zinatakiwa kuwa 16 katika hatua ya makundi. 9 tayari ziko kule. Katika 9 hizo mpaka sasa tunapozungumzia ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya CECAFA, mpaka sasa tuna timu mbili ambazo zimeshatangulia kule, kwa maana ya Al Hilal ya Sudan pamoja na Young Africans ya Tanzania. Maana yake nafasi pekee iliyobakia ni Simba peke yake ndio mwenye nafasi ya kupeleka timu ya tatu ndani ya group stage ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa maana ya timu kutoka ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati, ili kuungana na hiyo miamba mingine wawili kutengeneza timu tatu. Na timu hizi zote tatu kwenye draw ile, kuchezeshwa draw, zote zina nafasi kubwa ya kwenda kuwa katika pot namba 2. Naposema nafasi kubwa, naweka heshima kwenye mpira wa miguu kwa sababu timu nne ambazo zinatakiwa kuwa kwenye pot 1 mpaka sasa hivi na Al Ahly peke yake wameshafuzu. Lakini kuna nafasi ya Mamelodi Sundowns, kuna nafasi ya Esperance, kuna nafasi ya RS Berkane ambao wenyewe wana nafasi nzuri ya kufuzu lakini bado hawajafuzu. Ikitokea mmoja wapo hajafuzu katika hizo timu tatu zilizosalia, maana yake nini? Simba anakwenda pot namba 1 au pot A, anakwenda kuungana na vigogo wengine hao ikitokea hivyo. Lakini kwa kama hao wote wanne watafuzu, of course nafasi yao kufuzu ni kubwa. Ikitokea wamefuzu wote, basi Simba anaendelea kubakia katika pot namba 2. Pot namba 2 Mpaka wakati huu tunapozungumza, tayari timu zake ziko pale kwa maana ya Pyramids kutoka Misri, Simba wenyewe kutoka no, Young Africans kutoka Tanzania, Al Hilali kutoka Sudani na Simba endapo akiqualify leo kuingia pale inakuwa timu nne za pot namba 2 katika uchezeshaji wa draw. Maana yake hizo timu haziwezi kukutana, ila kila moja itakwenda katika kundi lake jingine. Kwa hiyo mpaka sasa mazingira yako hivyo. Sasa mechi yenyewe tunatarajia kuona mechi yenye ushindani kidogo kutoka kwa Nsingizini Hotspurs kwa sababu Simba anacheza kwenye comfort zone, sehemu ambayo huwa anaipenda zaidi, sehemu ambayo ameshafanya maajabu mengi dhidi ya wapinzani wengi ambao wanakuja katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia hata kwenye kombe la shirikisho. Ni uwanja wa Mkapa. Dimitar Pantev leo hii naamini anakwenda kuanza tena na kikosi chake cha kwanza, kile ambacho tumekizoea cha kuwa na kachumbari nyingi. Yes, kachumbari nyingi. Unajua kachumbari ni mchanganyiko wa nyanya, kitunguu, hapo ndani kuna ndimu, kuna chumvi, wengine wanaweka carrot na vitu vingine kadhalika. Wapo ambao wanaongeza sana, manake ni viungo vingi. Sasa Simba wanakwenda kuwa na pool kubwa ya viungo kama ambavyo Dimitar Pantev ametuonesha katika mechi nyingine zilizopita, zile za kirafiki ambazo alicheza na Al Hilali, lakini pia hata hii ya kimataifa moja ambayo alicheza na Nsingizini Hotspurs. Kuwa na namba kubwa ya viungo, kupiga pasi nyingi, electrical pass, lakini pia kushambulia kwenye counter attacks, mpango ambao ulikuja kumlipa hususan kwenye kipindi cha pili. Mabao yote ambayo aliyafunga Kibu Dennis ni athari ya mazingira hayo. Kwa hiyo leo ni siku nyingine kwa wanasimba kwenda kushuhudia kandanda safi kutoka kwa Dimitar Pantev bila kuwavunjia heshima Nsingizini Hotspurs. Tunafahamu timu kutoka huku kusini mwa Afrika zimekuwa free flow, zinajiachia sana kwenye kushambulia, na hiyo inawezekana ikawa athari kubwa sana kwa upande wa Nsingizini Hotspurs, kwa maana ya kufunguka na kuacha mianya mingi, hawa wanaweza kwa destroy wakiitumia vema. Kumbukumbu jana tu watani zao Simba kwa maana Young Africans walicheza mechi dhidi ya Silver Strikers, na tuliwaona Silver Strikers namna ambavyo wanafunguka, wanashambulia, yani wako wazi. Ilikuwa ile kujihami sana yao ilikuwa ndogo sana, na ndio maana wamefungwa magoli katika mazingira ya kujihami. Goli la kona ilikuwa katika tight yengo anakwenda kufunga Dickson Job, pale ilikuwa wako wengi kwenye namba, lakini pia hata goli ambalo Pacome alifunga walikuwa wako wengi, lakini bado wameruhusu magoli. Maana yake sanaa yao ya kujihami ni ndogo mno. Sasa hawa na wenyewe pia wanatokea ukanda ule ule, kwa maana ya ukanda wa COSAFA. Yes, kanda nambari 6 kwenye kandanda. Mambo yatakuwa vipi leo hii? Ni Dimitar Pantev anakwenda kuonesha kilicho bora katika kikosi chake cha Simba, wakihitaji makundi do or die kwa namna yoyote. Nasema hii mechi sio ya do or die, yani sio ya kuita do or die. By any means, Simba anataka kwenda makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mbele yake ni Nsingizini Hotspurs. Mambo yatakuwa vipi? Basi tunazisubiri kuziona hizo dakika 90 za mchezo, lakini mimi nitakuwa pale nikenda kusherehesha mchezo ule. Yes, kwenye kumbukumbu nyingine baada ya jana kufanya kazi nzuri sana kwa Young Africans na kufanikiwa kwenda, leo ni siku nyingine, na so far tunapozungumza timu tatu kutoka Tanzania zimeshaingia hatua ya makundi. Timu tatu za Tanzania zimeingia kwa maana ya Azam, Singida Black Stars Confederation, Young Africans Champions League. Anayesubiriwa ni mnyama Simba. Sijui kama Nsingizini Hotspurs wataweza kuwasimamisha. Anyways, kwa mtazamo wako, unawaona Simba wakiingia group stage? Unawaona Simba wakiingia group stage? Hilo ni swali ambalo nakuachia. Unaweza kuweka comment yako kwenye comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe. Na mwisho kabisa niwaendelee kuwakumbusha kwamba kwa wale wote wenye uhitaji wa spare za bajaji, za pikipiki na guta, sehemu ya kupata hizo spare ni ABY Genuine Spare Parts ndani ya Mafia na Sikukuu pale Kariakoo. Ewe unayemiliki chombo cha moto, bajaji, pikipiki au guta, hakikisha unapata spare zilizo bora kwa bei nafuu. Delivery ipo, wanatuma mikoani huko kwa mazingira rafiki kabisa, na unapata mzigo wako. Unasubiri nini? Nenda dukani kwa ABY Genuine Spare Parts. Usisahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.